Naitwa Dawa Ali Jumanne, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya AMA'Z Auction Mart and General Broker. Madhumuni ya leo ni kuwakusanya vijana kwa ajili ya kuwapa semina kuepukana na rushwa, utendaji barabarani wenye weledi pasipo kumuonea mtu, waweze kutoa ushauri kuliko kutenda. Na jambo hilo tunalifanya karibu makampuni mengi, tunatoa ushauri, tunachukua watu tunaenda kuwapa semina, tunawashauri, baadaye kama itakuwa imeshindikana kabisa ndo tunaweza tukamkamata mtu. Tumeitisha semina hii kwa sababu watu wengi wanalalamikia kuwa hili zoezi ni baya, lakini zoezi hili kiuhalisia si baya. Ukiachwa ndani ya jiji la Dar es Salaam, foleni itakuwa kubwa sana, hususani wengine wanaingiza magari ambayo yana uzito mkubwa kulingana na kiwango cha barabara kilichowekwa. Kwa hiyo wakipitisha mara mbili mara tatu, unakuta barabara inavimba, barabara inaharibika, inaonekanika mkandarasi hafanyi kazi yake vizuri, kumbe ni sisi wenyewe wananchi matumizi yetu ni mabaya katika kutumia barabara. Wito wangu kwao, naomba wafate taratibu zote zinazotakiwa za usalama barabarani. Ukiwa umeegesha, unatakiwa kwa muda mfupi uwe umeweka viashiria na uwe kwenye steering kama dereva, ili wanapokuja wakuone una dharura, watakupa muda kukaa hapo ili uweze kuondoka. Kama una dharura ya muda mrefu ambayo inachukua saa 1, waweke triangle ambapo watakwambia ndani ya saa 1 uwe umemaliza changamoto yako na kuondoka. Lakini ukiwa hujaweka hivyo viashiria vyote, ina maana kwamba umekaidi, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo madereva wanasoma shuleni. Kwa hiyo tunachofanya sisi ni kuwakumbusha ili waweze kukumbuka wajibu wao, waweze kufata taratibu zote zinazohusiana na mambo ya usalama barabarani.
Naitwa Francis Luena, nipo TAKUKURU Temeke. Kampuni ya AMA'Z inahusika zaidi kwenye eneo la fine. Sasa baada ya kufanya huo utafiti, tulihusisha wadau wakiwemo hiyo kampuni, wasafirishaji na watu wengine, wakatoa maoni yao, tukapata matokeo. Tulipata hayo matokeo, tukatoa mapendekezo ambayo yalipatikana kwenye kikao, tukafanya washa. Baada ya matokeo tukafanya washa. Tulipofanya washa ambapo tuliwaita vile vile wadau mbalimbali kujadili namna ya kuangamiza au kuzuia ile mianya ya rushwa ambayo tuliibaini katika ule utafiti. Sasa baada ya kujadili kwenye kikao hicho ama washa, ikabainika kwamba ziko mbinu za kuzuia ile mianya ya rushwa, ziko mbinu, na mojawapo ya hizo mbinu ikawa ni kuelimisha wadau mbalimbali wakiwemo wasafirishaji, watumishi wa kampuni na wengine. Sasa tukampa hiyo kazi AMA'Z kwa sababu yeye ndio anayefanya kazi ya fine, kwamba bwana wewe inabidi ushughulikie hili swala, mianya hii uone namna utakavyoitekeleza ili kuizuia. Kwa hiyo katika upande wa elimu na yeye akachukua hilo jukumu, akaona kama ni hivyo basi na mimi naitisha nini kikao ili wafanyakazi wake tuweze kuwapatia elimu. Wito wangu mkubwa kabisa kwamba unajua wasafirishaji au hawa wenye mabasi, magari, bajaji ambao ndio tunadili nao kwenye faini, wafuate taratibu, kanuni na sheria ambazo zinawaruhusu wao wafanye biashara au waendeshe yale magari. Wakifanya hivyo, hata ili tatizo la ukiukaji wa taratibu zile, kuoverload, kupaki maeneo ambayo hayastahili halitakuwepo, na kazi ya kampuni itakuwa nyepesi kidogo. Itabidi watende ndio, sababu si wote wanaweza kutii, lakini watii, wakitii nadhani itakuwa ni jambo jema sana.
Wako baadhi ya watumishi wanaifanya kama rushwa ni sehemu ya maisha yao, kwa hiyo hawawezi kukubali kuacha kuomba kupokea rushwa. Hili ni tatizo. Wakati serikali inalia, inaweka mikakati mbalimbali ya kupambana na rushwa, lakini baadhi ya watumishi wasioadilifu wao wanasema rushwa ni sehemu ya maisha. Tunakwenda kinyume, si ndio? Kwa hiyo lazima ifike sehemu kila mtu aikatae rushwa, na sisi tunasema hivi, jukumu la kuzuia rushwa ni lako na langu, tutimize wajibu wetu, sawa?
Kwa hiyo tukiweza kuishi huo msemo utatusaidia sana katika kuifanya rushwa kuwa sio sehemu ya maisha yetu. Mtu yoyote hata akikushawishi, hautopokea rushwa wala hautoomba rushwa. Utakuwa ni mstari wa mbele katika kutoa taarifa zinazohusu vitendo vya rushwa na hatimaye huyo mtu akamatwe ili hatua ziweze kuchukuliwa.